Haikuhitaji miaka miwili, mitatu, mitano au sita kama mimi ili uweze kudesign poster ambayo tutadesign siku ya leo. Leo nitakuonyesha hatua kwa hatua namna gani ambavyo unaweza kutumia Adobe Photoshop kudesign poster ya OrientationWeek kwa ajili ya maandalizi ya chuo au masomo ya taasisi fulani. Nimetumia case study ya chuo kikuu cha Kampala. Nitakuonyesha namna gani ambavyo unaweza kudesign poster clean na safi kama ambavyo unaiona hapa kwa kutumia simple step. Naitwa Joel Kadaga, mimi ni content creator. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kila ninapo upload video mpya uwe wa kwanza kupewa taarifa na uje kujifunza kila kitu kinachohusiana na graphic design, video content creation, digital marketing, lakini bila kusahau masuala ya kiteknolojia. So, ikiwa pia utapenda kujifunza zaidi na kupata usimamizi wetu wa mafunzo ya graphic design ambayo tumekuwa tukiyatoa kwa zaidi ya miaka 5 sasa hivi, unaweza kuungana nasi kwenye program zetu ambapo utajifunza kuanzia design fundamentals, softwares mbalimbali za graphics ikiwemo Photoshop mwanzo mpaka mwisho, Adobe Illustrator, lakini bila kusahau Adobe InDesign. Vile vile tunazo program za masuala ya social media marketing, kozi ambayo au ujuzi ambao utakuwezesha wewe kujibrand mtandaoni, kuweza kutangaza biashara yako kwa kutengeneza organic content, lakini bila kusahau kuweza kutengeneza matangazo ya kulipia profitable sponsored ads. Unaweza kujisajili kwa kubonyeza linki iliyoko hapo kwenye description, kututumia ujumbe WhatsApp au chukua namba zilizoko hapo chini ya maelezo ya hii video ili tuweze kuwasiliana zaidi. So bila kupoteza muda, twende darasani tukaanze kujifunza. So hii ndo design ambayo tunaenda kuifanya kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa bila kupoteza muda, acha tuanze kudesign kazi yetu ya siku ya leo. So hii ni Adobe Photoshop home screen. Hiki ndio ambacho utakiona ukiwa unaifungua programu yako ya Photoshop. Hatua ya kwanza kabisa ili kuweza kuanza kudesign, njoo file kisha sema new, au unaweza ukabonyeza hapa create new. Vile vile matokeo ni yale yale. Kwa bonyeza create new, itafunguka dialog kama hii. Hapa kuna preset kadhaa, chagua hii film and video ili turahisishie kuweza kupata rula au guide ambazo zitatusaidia wakati wa kudesign. Baada ya hapo kwenye preset detail utaipa project yako jina. Kwa hiyo hii tutasema ni Kampala Uni Poster. Unaweza ukaipa jina lolote ambalo wewe unataka. Then hakikisha unit ni pixel, then upana wa design yako kwa maana ya width iwe 1080 na height pia iwe 1080. Then hakikisha hii artboard iko checked. Orientation hapa acha kama palivyo. Njoo kwenye resolution weka 200 au 150 au 300. So baada ya hapo bonyeza create. So utapata design kama hii ambayo hii tunaita Adobe Photoshop Workspace. Utakachofanya, njoo file kisha sema place linked ili tuweze kuinsert au kuingiza design ambayo tutaenda kuitumia kama reference. Kwa nenda kwenye kompyuta yako itafute design ambayo tutaenda kuitumia. Yes, design yetu ni hii. Kwa uta place. Actually ukisha place design yako itajaa hapa kwenye screen. Kabla hujafanya chochote uta drag hii kwenda kulia hivi kama hivi, then utaihakikisha imekaa hapa, then utaachia. Baada hapo uta commit hapa. So itatokea design mbili kama hivyo. Ukichukua zoom tool, ukija kwenye kupunguza zoom tool ukibonyeza, utagundua kwamba sasa hivi tuna design mbili. Ukichukua hand tool unaweza ukasogeza ukazoom kidogo kama hivi ili uweze kuona vitu kwa karibu. Sasa tutaanza kudesign background, na sisi tutakuwa tuna design hapa kwenye hii artboard 1 ambapo ndio kwenye design yetu. Hatua ya kwanza kabisa ni kutengeneza background. Kuna njia nyingi unazoweza ukafanya, lakini njia ya kwanza ambayo tutaitumia, tutakuja kwenye rectangle, tuta select rectangle, then tuta draw kitu kama hiki, rectangle kama hii ndani ya hii program. Rectangle hii itakuja ikiwa na rangi nyekundu. So ukiangalia huku design yetu ina rangi ya kijani. So tunafanyaje ili tuweze kuachieve hicho kitu? Tutakuja kwenye selection, I mean kwenye layer yetu, then tutakuja hapa palipoandikwa FX, then tutaenda sehemu inaandikwa gradient overlay, then itafunguka.
Utaipa muda download kama itafunguka. Ikishafunguka, ukija hapa kwenye gradient overlay hakikisha pana tiki, na then hapa kuna sehemu imeandikwa gradient. Hapa ndo unapo edit gradient yako. So select hapa, then utakutana na kitu kinaitwa gradient editor. Sasa mimi moja kwa moja inaonekana inafanana kabisa na muonekano ambao uliotumika kwenye design yetu, kwa sababu nilikuwa nimesha design hii poster humu kabla. Kwa mfano ungekuta labda rangi ziko tofauti, kuna black labda na nyeupe, au huku ukakuta rangi nyingine maybe hata red kama hivi, ikawa hivi okay, then okay. So unfortunately wakati unakuja kwenye design yako, ukija hapa file ukasema gradient overlay, ikifunguka ungekuta matokeo ni tofauti. So ndo tunachotaka tufanye. Kwa hakikisha gradient overlay iko checked, gradient overlay iko checked, then njoo hapa kwenye gradient ili upate gradient editor. Kwa ukiklik kama hivi itatokea hii gradient editor ambayo unaweza ukaidrag na kuisogeza popote. Hizi slider za chini hizi kazi yake ni kubadilisha rangi pamoja na location. Kwa ukiklik huyu hapo, click tu huyu, unaona hapa ameandikwa color. Kwa ukiselect hapa color itakuja hii inaitwa color picker. Then unaweza ukapiki rangi yako hapa ukaweka okay. Na huku upande wa pili kwenye nyeusi, huu upande na maisha ni hii nyeusi iliyoko huku. Kwa ukiselect hapa kwenye hii slider ukaja kwenye color ukapiki, vile vile sasa inabidi utafute nyeupe iko wapi. So unaweza ukaweka white kabisa hii ikawa nyeupe, ukaweka okay kama hivi. Lakini ukiangalia kwa makini utagundua sasa hivi ziko vice versa. Yaani blue iko, kijani iko huku na nyeupe iko huku. So inatakiwa iwe vice versa, iwe kinyume chake, hii kijani iwe huku na hii nyeupe iwe huku. So unafanyeje? Unatakiwa uchukue huyu hapa umsogeze huku kama hivi, utaona changes zinazotokea. Then uchukue huyu wa kijani umpeleke right kama hivi. Then huyu mweupe unaweza ukamrudisha huku, na hii slider ya katikati hapa ukaidrag kama hivi ili uweze kupata at least kitu kinachoendana na tunachokiona huku. Huyu pia unaweza ukamselect ukasogeza huku ili upate zaidi depth ya nini, ya hii rangi ya kijani. Then utaweka okay na hapo utaweka okay. So utakuwa umepata background yenye muonekano kama huu hapa. Baada ya hapo sasa tuanze sasa kuanza kudesign vitu vingine ambavyo vinafuata. Tutakuja kwenye rectangle, tutachora rectangle kama hii, ambao by the way hii hapa ni nini? Ni logo yetu, itatumika kama sehemu ya kuplace logo. So itakuja na rangi nyekundu. Kuchange color, njoo hapa kwenye hii sehemu ya option bar, select hapa, then weka white color, then unaweza kuona rangi nyeupe imekuja. Then unachoweza kufanya ukiwa umemselect huyu, njoo file, kisha chagua place linked, then nenda kwenye links ili uweze kuitafuta picha ambayo tunataka kuitumia kwa ajili ya kuweza, I mean logo ambayo tutaitumia kwa ajili ya hii design. Okay, hii hapa logo yetu, hii hapa, then tutasema place. So logo itakuja kuingia hapa. So ikiwa kubwa sana na adjust kwa kupunguza kama hivi, then utaidrag utaileta hapa hivi. Punguza tena size yake kama hivi. Then ukiwa happy na inavyoonekana, you are good to go. Baada ya hapo tuje tutengeneze shape nyingine ambayo ni hii rectangle ambayo ni nyeupe ambayo inakuwa filled na hii picha. So tunafanyeje? Njoo tuje tuingize kwanza picha. Njoo file, place linked. Tutakuja hapa kwenye hii picha yetu tutasema place. So picha yetu itakuja kama hapa, sisi tutaisogeza iweze kukaa huku na tutaipunguza size kama hivi. Actually nadhani ikiwa hapa inakuwa inatosha kama hivi. Then tutabonyeza okay. So tuta commit, yes, itakuwa kama hiyo. So tunatakiwa tuchore hii rectangle hapa nyeupe ili iweze kukaa hapa na iweze kufit. Tunafanyeje? Tutakuja huku kwenye rectangle tool, tuta select rectangle hivi, then tuna left click, halafu tuta drag kwenda right bila kuachia, then tuta drag kushuka chini kama hivi, maybe mpaka hapa labda. Then baada ya hapo tutafanyeje? Tutaachia kama hivi. So baada ya hapo itakuja rangi nyeupe. So tutakuja huku kwenye color fill, tutaweka white, tutapata rangi white. Then tunatakiwa hii kona hapo, ukiangalia hii sharpness ya hii kona hapa imeweza kupunguzwa kiasi kwamba radius imekuwa na angle kama hivi. Inatakiwa upate hii hapa inaitwa nini? Inaitwa properties. Kama hauna properties, njoo window, then hakikisha hii properties ina alama ya tiki.
So ukishakuwa na properties kama hii, sometimes inaweza kuwa inapatikana huku maeneo ya huku, lakini mimi ya kwangu inapatikana hapa, na you are good kuweza kuileta hata huku na wewe ikapatikana hapa, ili ukiklik unaitumia hapa, au unaweza ukaidrag ukaisogeza hapa, ni wewe tu. Kwa ngoja tuirudishe huku, by default inakaa huku. So tunataka hii angle hapa iwe round, kwa maana tuondoe hii sharpness iwe na radius fulani. So ukitaka kufanya hivyo, hapa kuna kamnyororo haka. Hakikisha kamnyororo hakaonekani kama hivi, kuna rangi fulani imefaint kama au kamedidimia kwa ndani. Ukiselect kama hivi ndio unakuwa uko sahihi. Kwa nini nasema hivyo? Ukiselect hivi then ukaselect hii radius, pengine ukaongeza hivi, unaweza kugundua kwamba itaathiri kona zote za hii shape yetu. Sisi kitu ambacho hatukihitaji. So ukikosea, njoo edit, sema undo. So tunachotaka sisi tu unlink hii eneo hapa. Tunataka hii tu kona hapa, hii kona ya chini hapa ndio iwe na round kama hivi. Kwa hiyo hapa tutaandika namba yoyote. Kwa mfano tukasema tunataka iwe 200. Ukiweka tu 200 hapo ukaselect sehemu nyingine, kona hii inapungua. So 200 ikiwa kubwa sana unaweza ukadrag kama hivi ukapunguza, ukasema labda tuweke 120 kama hivi. Sorry. 120 iwe hapa. 120 kama hapa. So utagundua kwamba imeweza kutengeneza radius lakini imeathiri tu kona moja tu eneo kama hili. So unaweza ukaona at least tutakuwa tumepata kitu ambacho kinaendana na hiki hapa. So kinachofuata, picha yetu imefichwa. So inabidi hii picha hii ikae juu ya hii layer au background hii ishuke au hii shape ishuke chini. So unafanyaje kuachieve hilo? Select picha huku kwenye layers, then left click kisha hold, halafu drag kwenda juu kama hivi. So ukiiachia utagundua sasa hivi picha iko chini. I mean picha iko juu. Then baada hapo njoo kwenye text tool, select text, then baada hapo andika maandishi yako ambayo ni welcome to Kampala. Sasa kuandika haya maandishi kirahisi, baada ya kuselect text tool, just draw kama hivi, kama shape fulani kama hii, things like this, then achia. By default ukiachia kuna maneno yatakuja humu ndani by default, maneno kama unaweza kuyaona. Kwa hiyo tutaandika hapa, tuta overwrite, tutasema welcome to Kampala International University Tanzania, alafu kwenye mabano tutaweka KIUT Tanzania. So utagundua kitu kimoja hapa, baada ya kumaliza kuandika haya maneno, kwanza size ni kubwa, halafu pili kuna maneno mengine yanaendelea huko chini. Utajuaje kama kuna maneno yanaendelea huko juu? Nitachukua hii zoom tool, nitabonyeza ili tusogeze karibu, then nitaselect huyu, nitarudi kwenye text tool hapa ili ni double click hizi text tool ziwe highlighted. So niki double click hapa utagundua kwamba sasa hivi text zangu ziko highlighted, lakini ukiangalia humu kwenye hizi transform control kuna vyumba hivi. Ukiangalia hivyo vyumba kwa ndani hakuna kitu chochote ambacho kinaonekana kipo, lakini kwenye hii kona hapa panaonekana kama kuna alama ya msalaba. Hiyo inaashiria au plus kujumlisha, hiyo inaashiria kwamba kuna maneno mengine yanaendelea kwa chini. So ukidrag kama hii kumshusha chini huyu, utaona maneno yote sasa hivi yameonekana. So then tutakuja hapa kwenye size, tutapunguza size kama hivi. Yes, tutapunguza size kama hivi, then hii labda hii cute tuishushe chini kwa kubonyeza enter, kitu kama hiki, kitu kama hiki. Then tuta drag hii, tutamsogeza hapa. Sasa ukiangalia size utagundua kwamba distance kati ya mstari mmoja na mwingine imekuwa kubwa kiasi kwamba maneno yetu hayaonekani vizuri. So tutafanyeje? Tuta highlight kama kawaida. Then ukiangalia hapa baada ya hii color kuna kajikitabu haka. Select haka kajikitabu. Then hii hapa, hii kazi yake ni kupunguza distance kati ya mstari na mstari. Na hii T ya mwanzo hapa ni kuongeza size. So tuta select huyu, tutapunguza hizi namba. So unaona zimekuwa 21, 18. So kadri namba zinavyopungua ndivyo hizi text zinavyokuwa karibu zaidi. Kwa hiyo ukisogeza zaidi karibu utaona maneno yanakuwa karibu zaidi. Na maybe ukitaka distance kati ya herufi moja na nyingine ziwe kubwa unaongeza hapa. Kwa hiyo ukipeleka kulia kama hivi unaweza ukaona sasa hivi kuna addition ya distance kati ya Herufi moja na nyingine. So tuta drag na kusogeza hivi, then tutaweka okay. So tunaweza tukasogeza maneno hapa ili yaonekane na yasomeke vizuri. Tunaweza tuka double click hapa ili kuya highlight. Maybe tunaweza tukasema tunataka yawe bold zaidi, labda yawe black, kitu kama hiki. Sawa. Hapa tutakuwa tumemaliza hicho kipengele. Hizi tunaweza tuka minimize. Baada ya hapo, sorry, to zoom. Yes, baada ya hapo ni hii hapa new student orientation week. So tuta select hii text tool tena, tutakuja tutachora ka shape kadogodogo kama haka, then tutaandika hapa new students orientation week. So hii kui highlight, double click tu hapa kwenye text, utahakikisha yote iko highlighted. Unaweza ukapunguza size iwe ndogo kama hivi, then kwenye weight ya font punguza, weka regular. Baada ya hapo distance, ukiona mstari na mstari ni kubwa, njoo kwenye hichi kijitabu punguza hapa iwe kama hivi, then weka okay. Kwa unaweza ukaona orientation week pia iko sawa. Baada ya hapo kuna shape tutaichora hapa yenye rangi ya kijani, ambayo tuta select shape tool, tutakuja hapa tuta draw kitu kama hiki. Hii shape itakuja kama hivi, then tutaiachia. So automatically hii shape itakuwa na rangi nyekundu. So njoo hapa kwenye fill color, badilisha, weka kijani, then weka okay. Haya, baada ya hapo tuandike hayo maandishi sasa. Select text tool, then baada ya hapo huyu pia bado tumpandishe juu. Kwa hiyo tuta select huyu, tutampandisha juu kabisa huyu. Yes, ili huyu ashuke chini. Kwa hiyo tuta select text tool, tutakuja hapa tuta click, tutasema date, tutaweka Februari 3 3rd mpaka 17, then tutabonyeza enter, tutaandika venue, tutaweka hizi basement. So labda nizibadilishe color ili unaziona kabisa vizuri kama hivyo. So kubadilisha rangi, don't get confused, una double click hapa ili uweze ku highlight hizi text, then njoo hapa kwenye color, click, weka rangi ambayo unataka. Kwa mimi nitapick, nitaweka white, then naweka okay. Haya, then basement kama hivi namba 3, then bonyeza enter kwenye keyboard. Baada hapo weka time, then utaweka time ni kuanzia 3 AM kama hivi. Haya, sasa kuna kitu hapa nataka nikuonyeshe. Nitazoom kidogo kwa karibu, iwe karibu kama hivi. Maybe tunaweza tukarudi kwenye text tool box hii, tuka double click, tukawa tume highlight text zetu, then tukasema hizi text kidogo tuziweke ziwe bold. So zitakuwa bold kama hivi, then tutapunguza distance kati ya herufi moja na nyingine as usual properties au hii character hapa. Kama uioni hii character, click hapa hichi kijitabu. Then unaweza ukashusha kidogo kwa kuongeza namba hapo. Ukiweka 10 unaweza ukaona distance inaongezeka. So hizi RD na hizi TH inatakiwa zikae juu third. Kwa hiyo tuta click R ku highlight, tutaleta kasa yetu hapa, tuta highlight R na D. Then tutakuja sasa, unaona kwenye hii character hii unaweza ukaona kuna hizi T, T. Sasa kuna T moja hapa ina namba juu imeandikwa namba 1. Ukiklik hapa hii RD itapanda hapa juu. So TH pia utaichukua, utakuja hapa. Ukiklik hapa ETH itapanda juu hapa. Kwa hiyo itakuwa kama hivyo. Kwa hiyo utaweka okay. So unaweza ukaona sasa hivi text zetu zimekaa clear kabisa kama ambavyo unaona. So kipengele cha mwisho kabisa tutakuja kwenye get prepared for uni life success. Sasa hapo badala ya kurudia kuandika tena kufanya nini, tunachofanya tutakuja kwenye text tool, shikilia alt kwenye keyboard yako baada ya kuselect huyu, shikilia alt ukiwa umeselect move tool, shikilia alt then drag huyu kumleta hapa chini. Hapo ni sawa na kuduplicate au kucopy vitu vio viwili. So utaachia, then uta highlight kwa kudouble click hapa kwenye text tool zako. Then baada ya text kuwa highlighted utasema get prepared for uni life success, kitu kama hiki. Then baada ya hapo haya maandishi unaweza ukasema maybe niyapunguze size kidogo, unaweza ukayapunguza. Halafu baada ya hapo njoo kwenye regular huku weka italic kidogo, haya maandishi yawe ya mshazali au yaweze kulala. Hii uni unaweza uka enter ikawa kwa huku. Then hizi text pia bado unaweza ukaziselect kwenye hii text box tool hapa, I mean kwenye layers hapa kwenye hii text box, then ukapunguza distance hapa, distance kati ya herufi ya mstari na mstari ukaipunguza. So nadhani hapa unaweza ukaongeza kidogo ili I don't know maandishi kwa nini yanapotea. Ukiona kama kuna kitu hakiko sawa, you can undo mpaka upate matokeo unayotaka. Kwa undo unakuja hapa edit, unasema undo. Kwa hiyo turudie tena kuandika hapa, kuandika, njoo double click hapa hii. Tutaandika to get for university life. So tunaweza tukapunguza ku highlight, double click hapa na highlight kama hivi, then unaweza ukapunguza size kidogo. Then unaweza ukasema unakuja kwenye regular, maybe uweke semi bold kama hivi, sio mbaya, then weka okay. Haya, kwa unaweza ukasogeza hapa. Then kuna kamstari fulani kako hapa chini kalichorwa, mstari huu hapa. Then unauchoraje huu mstari? Njoo hapa kwenye tools hizi ambazo ni shape tool, then kuna line hapa. Shikilia shift kwenye keyboard, then draw line kama hii hapa, kama hivi. Then baada ya hapo unaweza ukaona line ina rangi ya green, so hapo una deni lolote ambalo unadaiwa. So kila kitu kitakuwa okay. Unaweza ukaselect hii line au ukaselect kuanzia line, ukaselect hii text na ukaselect haya maandishi yote haya huku. Huku umeshika control kuya select. Kwa hiyo una select mmoja, then unashikilia control, select mwingine bila kuachia control, select mwingine bila kuachia control, select mwingine, select pamoja na shape pia. Ukisha select wote, hizi hapa ni tools za alignment. Kwa hiyo tunataka tu align left kila kitu. Kwa hiyo uta select huyu hapa, align left kama hivi. So baada ya hapo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo matokeo yanakuwa mwishoni. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho utakuwa umekidesign, lakini tunaweza tukapolish kidogo hii picha at least iwe na muonekano. Lakini kitu muhimu zaidi tu save kazi yetu kwanza, kwa sababu tulikuwa bado hatuja save. Kusave kazi, njoo file, kisha sema save. Itaenda kwenye kompyuta yako, utachagua save, na maanisha kwamba file save itakuuliza actually hapa, chagua save on your computer, kwa sababu na save kwenye kompyuta yako. Baada ya hapo utachagua hapo nataka kusave wapi au design yako, poster YouTube tutorial, then utasema save kama PSD, utaweka okay. So utakuwa umeweza kuisave. So tuko save. Sasa kinachofuata tu edit hii picha. Cha kufanya, right click hii picha, then rasterize layer. Baada ya hapo njoo filter, sema camera raw filter. Utachagua camera raw filter.
So picha itafunguka. Ikishafunguka kama hivi, ukibonyeza zoom tool unaweza ukaona picha inasogea kwa karibu. Kwa hiyo tunatakiwa tuipolish kidogo. Kwanza kabisa unaweza kuanza kwenye auto hapa. Yes, unaweza kuona kuna changes before, after. So sitazungumzia zaidi jinsi ya kutumia camera raw filter, lakini kwenye kozi zetu tunafundisha in detail kabisa kwenye kozi ya Adobe Photoshop hatua kwa hatua jinsi hii camera raw inavyofanya kazi. So uta adjust kidogo exposure, utaongeza kidogo contrast, then nitakuja, yes, highlight punguza kidogo tena. Baada ya hapo nitakuja kwenye vibrance, nita adjust vibrance kidogo kama hivi pamoja na, yes, saturation kidogo. Then nitakuja nita adjust texture ya picha yangu na clarity pia ili picha iweze kuwa na detail zaidi. Then nitashuka chini mpaka kwenye sehemu iliyoandikwa sharpen. So nitaisharpen kidogo ili niongeze detail, then nitarudi huku, by the way. Nitarudi kwenye picha yangu hapa. Yes, nitapunguza kidogo saturation kama hivi. Then nitarudi huku kama hii sharpen imeweza kufanya kazi. Baada ya hapo nita noise reduction kama hivi. Yes, so kitu kama hiki. Lakini nikiangalia kwa makini naona kama kuna color au kuna vitu viko off fulani. Maybe nipunguze kidogo hizi texture. No, nipunguze kidogo hii sharpen. Yes, kuna changes nakuwa naziona. So sitaki kupoteza muda mwingi hapa, nitaweka okay. So unaweza ukaona picha hii ni baada, lakini kabla ilikuwa ina muonekano tofauti kabisa kwenye design yetu. So kingine ambacho naweza nikaongeza kwenye design yangu, kurefine design yangu iweze kupendeza, kwanza nitazima huyu wa juu. Yes, nitazima hii design yangu ya juu ambayo tulikuwa tunatumia kama reference hapa. Unaizima kama hivi. Baada ya hapo njoo, ninachoweza kufanya, nitakuja hapa kwenye shape tool layer ya juu kuliko zote, nita select Control Alt Shift pamoja na E. Nitapata design moja ambayo iko huku juu. Then hii nitakuja filter, nita apply camera raw filter. So ikiwa too much nasema no. Nakuja tena filter, nitakuja camera raw filter ili niweze kuipolish kidogo design yangu iweze kupendeza zaidi. So nitatesti pana isiyo, nita adjust kidogo opacity, exposure, then nita adjust contrast, nitaongeza highlight, nita adjust vibrance, texture kidogo pamoja na clarity. Then nitashuka chini, nitakuja sehemu ya noise, nitapunguza noise kiasi. So design yangu itakuwa kama hivi, then nitabonyeza okay. Yes, so hii ndio itakuwa final design yangu. Lakini siko happy sana na muonekano wa picha kidogo, picha imekuwa a little bit off. So nitarudi tena kwenye camera raw filter, nitarudi camera raw filter ili niweze kufanya adjustment kidogo. Yes, so una adjust tu kulingana na kile ambacho unakiona ili kuhakikisha kwamba unapata matokeo mazuri. Yes, so tutasema okay. Somehow namna design inavyoonekana naweza nikawa satisfied. So unaweza uka-adjust according to your need kulingana na matokeo unayotaka. This is just tutorial kukuonyesha hatua kwa hatua jinsi ya kupata matokeo haya. Mwisho ni kuweza kuexport design yetu. Njoo file, kisha sema export, then export as. So utaenda export as, moja kwa moja itakuja download ambayo inakuruhusu wewe kuweza kuexport kazi yako kama ambavyo unaona hapa. Yes, design imeweza kufunguka hapo, unaweza ukazoom ukaiona kwa karibu. So kwanza kabisa ni format. Format weka JPEG kwa ajili ya social media. Quality hapa acha 100%. Vitu vingine huku viache kama vilivyo. Njoo hapa weka tiki kwenye hii embed color profile, then bonyeza export. Moja kwa moja itaenda kwenye faili lako ambalo umehifadhi kazi.
Na wewe utaipa jina, maybe tutorial ndio jina ambalo unataka iwe, then nabonyeza save. Labda andika mbele final, then bonyeza save. Kwa inakataa. Final kama hivi, then baada hapo bonyeza save. Export. Hata hivyo artboard unaweza ukaacha. So uta export, itaweza ka save kwa automatically itakuwa imeenda kuwa saved kwenye kompyuta yako. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukadesign simple poster design ambayo ni clean, inapeleka ujumbe mahususi na katika mazingira ambayo ni rahisi kabisa kwa kutumia program ya Photoshop. I hope umeweza kujifunza sana kupitia video hii. Kama ndio, basi usininyime like. Like video hii, lakini pia acha comment katika sehemu ya comment section na share na mtu yoyote ambao unaamini anahitaji kujifunza zaidi. Lakini ikiwa utataka kujifunza na kusimamiwa nasi kupitia programu zetu, usisite kuwasiliana nasi ili tuweze kukusimamia na kuingiza kwenye programu zetu za mentorship na tuweze kukusimamia kwa zaidi ya miezi 6 uweze kuwa designer mzuri kwa ajili ya biashara yako, lakini pia kwa ajili ya kufanya kazi kama freelancer au uajiriwe kama designer, kama ambavyo wanafunzi wetu wengi wamefanikiwa na kufikia level hiyo. See you next time.